Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayari tumefika ndugu mtazamaji wa Abdi John TV. Safari imekuwa ndefu kweli kweli. Tumetoka Bujumbura tukafika Bugarama, tumefika Kayanza, Kayanza huko mpaka Ngozi, hatujapumzika huyo mpaka Kirundo. Sasa kwa sasa tuko Kirundo komine Busoni. Kama mnavyoona tumechoka kweli kweli, ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli, tumefika kweli kweli, alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyumba ambayo hakuna mtu yeyote anaweza akarizika nyumba yake ifanane kama ilivyo hii. Ikiwa yako hautaki iwe kama ilivyo hii nyumba ya Allah, kwa nini nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ifanane hivi? Inabidi mimi na wewe tuungane, tuipendezeshe nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rangi, plafo, vio, inahitaji mengi, lakini ndugu zangu Waislamu, fanya na Mungu atakufanyia, tengeneza na Mungu atakutengenezea. Unazihitaji baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, ungana na TV yako pendwa Abdi John TV, sadaka yako itafika. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala rasulillah Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani na baraka zimwendee Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ni Abdi John TV, tuko katika mkoa wa Kirundo, komine Busoni Pana, katika ziara ya kidawa. Leo tumetembelea msikiti huyo ambao mnauona, na hapa mbele yangu nina kiongozi ambaye ni amiri wa Waislamu komine Busoni. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kimwe no gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha bishunguriye ku ntumwa ya Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, abo mu rugo iwe, ingenanyizi wiwe, abayisilamu azogera ikirenge mu cyoheza ku munsi wa nyuma. Dusabe Allah ko natwe dushira muri abo ni Allahumma amin. Kimwe ku ruhande rwanje no ku ruhande rw'abayisilamu turashimye cyane akigoro kama kakozwe ku ruhande rwo gushigikira umma wa Kiislamu, rwo gushigikira ubwisilamu kugira ngo butere imbere bumenyekane mu karere kose. Nkuko mubona turi ngaha kwinyubakwa ni umusigiti, alhamdulillah. Nkuko mubona turakeneye byinshi. Umusigiti kimwe urakeneye ibiyo byaramenetse, umusigiti urakeneye plafond, umusigiti urakeneye amatapi, hanyuma si n'ibyo gusa, umusigiti urakeneye n'akarangi. Alhamdulillah ibyo dukeneye ni byinshi cyane gose. Uwo shaka kwibona neza kuhashika kubara akarusho, abo turi kumwe bamaze kuhashika, alhamdulillah, Allah abahezagire kukigoroka bama bakoze buri munsi yose, Allah azobahembere ngaha kwisi n'ejo muri kiyama. Kuko nakazi katoroshe gusiga imiryango yabo, guhagarika n'ivyabo ku ntumbero z'inyungu za umma. Alhamdulillah turashimye cyane gose, Allah abandanye baha intege kandi Allah abandanye batubungabungira. Leo ko inshallah nkuko mubibona nta byinshi, dukeneye byinshi cyane gose, mugabo kwa ucace kuri kumake igihe nk'ibi dusabye byoboneka ku barakarusho inshallah. Allah abajazie kila la khair fi dunya wal akhirah.
Allahumma amin. Ndugu mtazamaji wa Abdi John TV, kama mlivyomsikia kwenye lugha ya taifa, kwa wale ambao lugha ya taifa haipandi, hasa watu ambao wako nje ya nchi, wako hata wengine ambao wako ndani ya nchi lakini lugha ya Kirundi haipandi. Makusudio yake anazungumza, anasema hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mnavyoiona ina mahitajio mengi, inahitajia vioo, inahitajia ukarabati, rangi imeshachoka kweli kweli. Hata ndani ukitizama wanahitajia plafo, wanahitajia ukarabati wa ndani, hata tapie si nzuri. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa una Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unataka Allah akutengenezee na wewe nyumba peponi, ungana na sisi, sadaka yako itumane au utwambie tukulete hapa mwenyewe uyaone mazingira yalivyo. Tuko tayari sisi kutoka Bujumbura mpaka hapa Busoni tunakuleta ili ujihakikishie ni kweli haya yanayozungumza ni kweli. Ndio maana tumemleta kiongozi mwenyewe ajizungumzie. Ndugu zangu Waislamu, Mungu awajaze kheri, awalipe kila la kheri, awape maisha mema, awape maisha mazuri. Ni ndugu yenu mwanaharakati Ustazi Juma Bobo. Masalama.